إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول جل وعلا: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Ndugu zangu katika iman, tumemhimidi Allah, tumemtakia rehma na amani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tuko katika mwezi wa Rabiul Awwal. Katika mwezi huu, katika siku ya Jumatatu yake alizaliwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ama tarehe ya aliyozaliwa maulama wamekhtalifiana. Kuna ambao wanasema amezaliwa tarehe 9 ya Rabiul Awwal, kuna ambao wasema amezaliwa tarehe 12, tarehe 15, tarehe 17. Lakini katika mwezi wa Rabiul Awwal alizaliwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na katika mwezi wa Rabiul Awwal alikufa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Rasulullah, Allah anatuambia katika Suratul Anbiya aya 107, Allah anasema: wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Allah kwa utukufu wake anasema, nasi hatukukutuma ila uwe ni rehma kwa walimwengu wote. Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehma kwa walimwengu wote. Rasulullah ni rehma kwa walimwengu wote, rehma kwa binadamu, rehma kwa majini, rehma kwa wanyama. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, rehma mpaka katika vitu ambavyo havina uhai. Rasulullah ni rehma. Na naanza kukupa mapenzi ya Rasulullah na vitu ambavyo havina uhai. Ambao washakwenda umra, ambao washakwenda haji, ambao washaishi Saudia, wanajua kuna jabali kubwa Almadina Almunawwara linaitwa Jabal Uhud. Siku hiyo Mtume anapita na masahaba akasema, hadha jabalun yuhibbuna wa nuhibbuhu. Anapita Rasulullah akasema, hili jabali, sikiza kauli ya Mtume na kuomba uniazime masikio. Rasulullah asema hadha jabalun yuhibbuna, ametanguliza jabali kwanza, akasema hili jabali linatupenda na sisi tunalipenda. Katika sifa ya kuisifu Jabal Uhud, Mtume siku hiyo anasema sallallahu alayhi wasallam, pale mtu anapokufa akija kuswaliwa, wale wenye kumswalia sio waliokaa nje ya msikiti, wale hawapati kitu. Mtume asema wale wanaomswalia maiti ujira wao, malipo yao, thawabu zao ni mfano wa Jabal Uhud. Lakini akasemaje? Qirat lahum qirat. Masahaba wakauliza nini qirat? Mtume anaendelea akasema, na yule anayemswalia maiti Halafu akaandamana naye mpaka akamzika. Lahu qiratan. Masahaba bado hawajajua, wakamwambia mal qirat? Akasema mithlu jabal Uhud. Qirat, unapomswalia maiti wewe unapata thawabu, ujira mfano wa jabal la Uhud, na unapomswalia ukenda ukamzika unapata jabal Uhud mara mbili thawabu zake. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu asema hakutumwa ila ni huruma, ni rehma kwa walimwengu wote. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumwa kwa watoto wadogo na kwa watu wazima. Ya Allah, ana huruma Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka kwa mtoto mchanga, mtoto mdogo. Rahmatuhu lilkabir, lisaghir, lirajul walmar'a. Anakuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kumeshasimamishwa swala, huwa ametia nia kuwa nitasoma sura ndefu. Rasulullah ashatia nia katika swala hii nitasoma sura ndefu. Akianza kuswali anasikia mtoto nyuma, mtoto mdogo, mtoto mchanga analia. Rasulullah anafupisha swala. Rasulullah anavyopenda swala, alikuwa akimwambia Bilal, arihna biha ya Bilal, tustareheshe, tupumbaze kwa swala. Rasulullah pumbazo lake ni katika swala. Anaingia na nia kuwa nitasoma sura ndefu kwa ajili ya mtoto nyuma analia. Rasulullah anamhurumia mtoto na mama wa mtoto, biabi huwa wa ummi. Rasulullah ana huruma na wazee, watu wazima. Baada ya fathu Makka, Abu Bakr as-Siddiq anakuja na babake kuja kumbaya Rasulullah. Unaposema kuwa sahaba amembaya Rasulullah, huwa nini maana yake? Huwa unatoa ahdi ya kumtii na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Abu Bakar ambaye umri wake takriban kama Mtume, anamchukua babake kuja hapa kutoa ahadi kwa Mtume. Msikie Rasulullah asemaje, anamwambia Abu Bakar, halla taraktuhu fi baitihi hatta natihi. Ewe Abu Bakar, sungemwacha babako huyu ni mtu mzima nyumbani, sisi tukamwendea. Rasulullah hakusema ana Rasulullah fahuwa ahaqu an yatiya ilayya, hakusema lazima yeye, la, amwambie Abu Bakar, kwa nini hukumwacha nyumbani, sisi ndio tukamjia. Huyu ndio Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Huruma kwa watoto, huruma kwa watu wazima. Bali anasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, laisa minna man lam yarham saghirana wa ya'rif sharafa kabirana. Laisa minna, Mtume asema si katika sisi, hayupo katika mila zetu. Mtume asema si katika sisi, man lam yarham saghirana wa ya'rif sharafa kabirana, asiyekuwa na huruma na watoto wetu na asiyekuwa na heshima ya wakubwa zetu. Hadha huwa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na huruma na wanyama. Biabi huwa wa ummi sallallahu alayhi wasallam. Siku hiyo Rasulullah anaingia kwenye boma, kileo utasema pengine ni shamba dogo lina mitende.
Boma hilo lilikuwa ni la Ansar, mmoja katika watu wa Ansar. Siku zote tunasema siku za Mtume kulikuwa na vikundi viwili vinavyopendana. Kuna Muhajirin, wale ambao waligura, walihama na Mtume kutoka Makka wakenda zao Madina, na kuna Ansar waliomnusuru Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hawa walikuwa ni watu wa Madina. Sasa hili boma au hili shamba tutasema lilikuwa ni moja katika ya watu wa Almadina Almunawwara. Akiingia mara kuna ngamia hapo, ngamia. Falamma raa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hanna wa dharafat aynah, yule ngamia alipomuona Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akaingiwa na shauq, akawa anamtamani Rasulullah, lakini pia alikuwa na huzuni. Wadharafat ainah, ngamia akaanza kulia, machozi yanamteremka ngamia. Faatahu nabiyu sallallahu alayhi wasallam famasaha dhirfah fasakat. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwendea yule ngamia, famasaha dhirfah, akamfuta machozi. Rasulullah yuamfuta ngamia machozi. Mimi na wewe watoto wetu hatuwafuti machozi yao. Faqal, Mtume akasema, man rabbu hadha aljamal, huyu ngamia nani? Huyu ngamia wa nani? Liman hadha aljamal, anauliza nani mwenye ngamia huyu? Fajaa fatan min alansar faqala li ya rasul Allah, akaja kijana katika watu wa Ansar ambao ni watu wa Madina. Faqal li ya rasul Allah, ni wangu mimi. Isikie jawabu ya Rasulullah, na kabla ya kuisikia na kuomba mswalie ndani ya moyo wako, mswalie Rasulullah. Faqal, sasa Mtume akawa anamwambia yule kijana, afala tattaqi llaha fi hadhihi albahima allati malakaka Allahu iyaha, anamwambia humchi Mwenyezi Mungu kwa mnyama huyu ambaye Mwenyezi Mungu amekumilikisha, amekupa wewe. Kumbe yule mnyama, yule ngamia amemshtakia Rasulullah. Sasa yuwasema Rasulullah, fa innahu shaka ilayya annaka tuji'uhu wa tud'ibuhu. Huyu ngamia, Rasulullah anamwambia yule kijana, amekuja kunishtakia kuwa wewe unamweka na njaa, watudibuhu tut'ibuhu fil amali alkathir, na unamtabisha sana, unampa kazi nyingi huyu, unamsumbua sana huyu ngamia. Innaka tujiuhu wa tudibuhu, unamweka na njaa na unamtesa huyu mnyama. Hadha huwa nabiyuna sallallahu alayhi wasallam, hadha huwa Muhammadun Rasulullah. Huyo ni mnyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yaumul jumaa anapohutubu, kulikuwa na mtende hapo karibu, alikuwa akiutegemea. Inna imra'atan min al-ansar qalat li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, ala aj'alu laka shay'an taq'udu alayhi, Yuko mama katika Al-Ansar anamwambia Rasulullah, nisikufanyie mimi kitu kawa wewe waweza kukikalia. Fa inna li ghulaman najjara, mimi na kijana wangu ambaye ni saramala, ni kapenta. Qala in shi'ti, Mtume akamwambia utakavyo. Faamilat lahu almimbar, Mtume au huyu mama akamwagiza mwanawe, Mtume akatengezewa mimbar. Falamma kana yawm aljum'a qa'ada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala al-mimbar alladhi suni'a. Ilipofika siku ya Ijumaa, Mtume akaikalia ile mimbar ambayo ametengezewa. Fasahat an-nakhlatu allati kana yakhtubu indaha hatta kadat an tanshaq. Ya Allah, ule mtende ule aliyekuwa Rasulullah akiutegemea kilugha ya kikwetu ukafanya wivu, kwa vile Mtume sasa ashatengezewa mimbar, mtende ukaanza kulia, hata kadat an tanshaq, mpaka umekaribia kupasuka mtende kwa kilio. Fanazala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biabi huwa wa ummi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mtume hakuendelea na khutba, akateremka kwenye mimbar Rasulullah. Fadhammaha ilayhi. Ya Allah, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume akauendea mtende akaukumbatia. Rasulullah aukumbatia mtende. Fadhammaha ilayhi faja'alat ta'innu anina sabiy, ukawa unalia kilio kama kilio cha mtoto mdogo ambaye anaugua. Nini? Huwa mti wa mtende unalia kilio cha usikitiko kama mtoto ambaye waugua. Faja'alat ta'innu anina sabiy alladhi idha yusakkatu hatta istaqarrat. Mtume vile ameukumbatia, akawa anaukumbatia huku akiutiliza kwa usilie, kama vile mtoto mdogo anavyotulizwa, mpaka nao mtende ukanyamaza ukatulia. Mtume akasema, ya Allah, bakat ala ma kanat tasma'u min adh-dhikri, mtende huu umelia kwa yale ilikuwa ikisikia katika dhikrullah, katika kusoma Qur'ani, katika kudhukuriwa, katika kusaliwa Rasulullah. Mtende unalia. Bakat ala ma kanat tasma'u min adh-dhikri, mtende unalia. Al-Hasan al-Basri rahimahullah alikuwa akiisoma hii hadithi ambayo tumeisoma. Kana idha hadatha bihadha alhadith, yani Al-Hasan al-Basri yabki. Hasan al-Basri alikuwa akieleza hichi kisa cha mtende, alikuwa akilia, halafu akisema ya ibadallah, enyi waja wa Allah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, al-khashabatu tahinnu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ubao una shauk, unamtamani, unahuzunika na Rasulullah, shauqan ilayhi, ubao ule mtende ni ubao, limakanihi min Allah, kwa kile cheo cha mtume kilichoko kwa Mwenyezi Mungu. Fa antum ahaqu an tashtaqu ila liqaihi, nyinyi binadamu, nyinyi Waislamu, muna haki zaidi ya kuwa na shauku ya kukutana na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam, maudhu tunayoieleza haimaliziki kwa khutba moja au mbili, lakini Allah anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Rahmatuhu sallallahu alayhi wasallam bikubari sin bilatfal, alikuwa na huruma ya watu wazima, wazee, watoto, binisa, alikuwa na huruma na wafanyikazi, alikuwa na huruma Rasulullah na mafakiri, alikuwa na huruma na wenye kukosa, alikuwa na huruma na wenye kutenda madhambi. Rasulullah alikuwa na huruma na Waislamu hata kabla hajafa. Waona wewe ustadh, akhi alkarim, hujafa, madam mauti haijakujia, Rasulullah yuwakupa bishara. Angalia huruma ya Rasulullah, sema sallallahu alayhi wasallam, rahmatuhu bilmuslimina qabla almaut, kabla hujafa Rasulullah na huruma na wewe. Asema sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yaqbalu taubata alabdi ma lam yugharghir. Madam una maasi, una maovu, una mabaya unayoyatenda, Mtume akupa bishara, sema inna Allaha yaqbalu taubata alabdi ma lam yugharghir, Mwenyezi Mungu anaikubali tauba ya mja ma lam yugharghir, madam roho yako haijaanza kutoka. Mtume anakupenda hata kabla hujafa, bado yuko na wewe. Asual, fahal anta tuhibbuhu wa anta hai, unampenda wewe mtume ila hali uko hai? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alkarim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi min adh-dhikr alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru Allah alazim li wa lakum wa lisairi almuslimin. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Yaqulu jalla wa ala, inna kafainaka almustahzi'in. Allah anamwambia Mtume Muhammad, Allah anaonyesha utukufu wake akimwambia Rasulullah, inna kafainaka almustahzi'in, hakika sisi tunatosha kukukinga na wanao kukejeli. Hakika sisi tunakutosha kukukinga shari ya wanaokejeli. Yoyote ambaye ana shari za kumfanyia Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi ajue kuwa Allah tayari ashamwahidi mtume wake kuwa atamlinda, atamkinga, atamhifadhi. Allah jalla jalaluhu. Hakika sisi tunakutosha kukukinga shari ya wanaofanya dhihaka. Inna kafainaka almustahzi'in. Kabla ya siku 10 kutoka leo, nikirudi nyuma kabla ya miaka michache, halafu ndio nitakuja kabla ya siku 10, na kuomba uniazime masikio. Huyu mtu manake sifai hata kumtaja kwenye mimbar Rasulullah, hafai kutajwa. Alimchora Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akachora kama mnyama, akaeka kichwa, akasema kuwa huyu ndio mtume wao hawa Waislamu.
La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu yuwamwambia, hakika sisi tunatosha kukukinga na wanaofanya dhihaka. Katika nchi yao huko Waislamu walipopiga kelele wakasema wenye kusema hao kuwa hii ni freedom of speech, freedom of press. Huu ni uhuru wa kuandika, wa kutamka. La ajabu katika hii freedom of speech waruhusiwa wao kumtezea Rasulullah, lakini haruhusiwi mtu kuwakashifu Mayahudi vile walivyofanywa katika Holocaust. Yatakana tuwahurumie. Mtume wetu wako tayari kumchoma, kumchora. Inna kafainaka almustahziin. Kuna sura fupi katika Qur'ani, sura fupi kabisa inaitwa Suratul Kauthar. Mwenyezi Mungu asema inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Kulingana na wakati tutaifasiri aya ya mwisho ya hii sura. Inna shani'aka huwa al-abtar. Ashani ukisema Kiarabu, kwa sababu hapa aya inasema inna shani'aka. Sasa maana ya ashani, kabla hatujaifasiri inna shani'aka, huwa al-adu al-mughdib as-sab ash-shatim, ni adui aliye na bughdha, mwenye matusi, mwenye kutukana. Mwenyezi Mungu amwambia inna shani'aka huwa al-abtar. Ikumbuke hii aya unapoisoma, ijue maana, alafu ujue utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu amwambia inna shani'aka huwa al-abtar, kwa yakini atakayekubughudhi ndiye tu atakaye aliyekatikiwa. Hakika anayekuchukia wewe Mtume Muhammad ndiye aliyempungufu. Hivyo atakayembughudhi Mtume Muhammad ndio aliyekatikiwa, hana kheri duniani na hana kheri akhira ikiwa hakutubia. Inna shani'aka huwa al-abtar, kwa yakini atakayekubughudhi ndio aliyekatikiwa, hatakuwa na raha duniani wala akhira. Fa bismillahi nabda, naanza na hichi kisa, huyu aliyemchora Rasulullah kabla ya siku 10, bal hiyo nchi au hao ambao wanamuunga yeye mkono, ikawa amewekewa hirasa, ulinzi masaa 24 mpaka kufa kwake. Lakini kuna ulinzi wa mtu kujilinda na Allah. Kweli waweza kujilinda na Allah? Huyu ambaye walindwa masaa 24 mpaka atakapokufa, saa zote nyumbani kwake kuna walinzi, anapotoka anapewa mapolisi wawili mpaka atakapokufa. Endako kabla ya siku 10 walikuwa mbele wakagongwa na gari nyuma, gari lake yeye na hao mapolisi wawili likaanza kuungua moto na kuomba. Ikiwa hukuiona hii clip, baada ya swala ndo nitakuonyesha. Gari limeanza kuwaka moto, watu wakimbizana, ati maji warusha, apiga kelele ndani ya gari, alia, moto unawaka, watu wameshindwa kuuzima moto. Gari Allahu akbar, sallu ala rasulullah.
Limeanza kuwaka moto gari, moto wa duniani haukuweza kuzimwa. Analia, anapiga kelele, ameungua, kumepatikana majivu. Mwenyezi Mungu asema inna shani'aka huwa al-abtar. Kwa kila ambaye anamkosea heshima Rasulullah, anamzungumza Rasulullah kwa ubaya, yoyote yule, cheo alicho nacho, basi ajue inna shani'aka huwa al-abtar. Atakayembughudhi Rasulullah atakatikiwa, mwisho wake siku zote unakuwa mwisho mbaya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة عند الموت. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.